Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Tunapotazama huduma zinazidi kuongezeka, watumishi, mitume, manabii. Na hapa umesema kwamba umeanzisha chuo cha kufundisha wachungaji kutoka madhehebu mbalimbali. Unadhani kuna umuhimu gani wa mtumishi ambaye ameitwa na Mungu kutumika kupitia chuo cha Biblia au kupitia mafunzo ya Biblia?
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu chuo cha Biblia, watu maalumu waliobobea ambao Mungu aliwachagua walikaa pamoja, wakaandaa mtaala, walichimba katika Biblia na wakaweka utaratibu mzuri, mwongozo mzuri ambao mtu akijifunza ataijua misingi ya kibiblia vizuri kwa njia fupi na kwa njia rahisi. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye chuo cha Biblia atajengewa maadili ya kimungu, hataweza kuvuka mipaka ile ambayo imewekwa na Biblia. Kwa hiyo yeye atakuwa salama na wale anaowaambia watakuwa salama. Ndio Paulo alimwambia Timotheo, uhakikishe unasoma ili uweze kujiokoa nafsi yako na wale wanaokusikia. Kwa hiyo upotofu mwingi unatokana, mafunuo inapokuja lazima yapimwe na maandiko. Hatuna ufunuo uliozidi Biblia. Kwa hiyo sasa watu ambao wanaanza kupata mafunuo leo, hasa wanakuja kama mitume, manabii, wachungaji, unapata ufunuo ambao haupo kabisa kwenye Biblia. Lakini kwa sababu huna misingi, unaangalia maslahi sasa kibinafsi. Unaangalia sasa mwenzangu anatumia njia hii, amekuwa popular, amevuta watu wengi, mimi nitumie njia ipi? Lakini huangalii mipaka ya Biblia. Na maadamu tu watu watashawishika kwako na kuja kwako, haijalishi kama umetoka nje ya reli. Kwa Biblia, ukisoma chuo cha Biblia kitakusaidia kujua kwamba je, ukiupata ulimwengu wote halafu ukaenda jehanamu itakusaidia nini? Je, dunia nzima ikikusherehekea ukawa na kanisa la watu milioni 1 lakini mbinguni usiingie, itakusaidia nini? Kwa utakuwa na nidhamu ya mipaka ya kibiblia, utakuwa mnyenyekevu sana, utamtegemea Mungu kwa sababu wito huu ni Mungu anafanya kazi ndani yetu, sio ujanja ujanja wetu. Kwa mara nyingi unaona wengi wanafanya maajabu wanafanya hata injili inakosa heshima au Ukristo, ni wale ambao hawajapitia chini ya mababa. Kuna njia mbili, unaweza kupita chini ya baba ambaye ameiva, huyo anakuwa kama chuo chako na kumenta, au pitia chuo cha Biblia kitakusaidia kuandaa. Kwa ni muhimu sana. Mimi ningewashauri wachungaji, watumishi wote tupitie kwenye chuo cha Biblia. Na kama sio chuo cha Biblia, basi uwe chini ya baba ambaye Mungu ametembea na Mungu kwa miaka mingi, basi utajifunza chini ya baba yako, na huyo baba atakuongoza vizuri, ataweza kukukemea, kukuambia acha pale, tembea njia hii. Ukikosa mtu kukukemea umekwisha. Umekwisha. Mimi mwenyewe hapa nina baba. Baba yangu anaitwa Dr. Wilfred Lai, yuko pale Kenya Mombasa. Huyo ndio baba yangu wa kiroho, na nilisoma kwanza chuo cha Biblia pale JCC School of Ministry, na nimesoma vyuo vingine vingi. Morris Cerullo nimesoma kwenye kozi zake, nimesoma katika chuo cha ISOM Marekani, nikasoma pia chuo kile cha Vision University pale Marekani miaka kadhaa. Alafu nikarudi Tanzania, na Tanzania pia bado nimejifunza bado vyuo vingine na kadhalika. Kwa hiyo mimi najali sana kusoma, mpaka leo naendelea kusoma, na pia kuna chuo kingine ninachukua masters kwenye online. Kwa hiyo mimi ninapenda kusoma, na mbali ya chuo cha Biblia mimi ni msomaji wa vitabu. Ninasafiri, ninakwenda, nilikuwa wakati nilikuwa Nigeria kwa David Oyedepo, mtumishi mzuri sana ambaye nampenda. Nilinunua vitabu karibu vya shilingi milioni 1. Kwa sababu gani? Najua kwenye vitabu kuna utajiri. Unaweza kukuta kuna mhubiri ameishi na Mungu miaka 50, kawekeza maarifa pale, uzoefu, jinsi alivyotembea na Mungu. Mimi nikichukua kitabu chake napata uzoefu wake kwa mwezi mmoja tu, napata yeye aliyoyakusanya ndani ya miaka 50. Kwa vitabu ni muhimu sana kwa sisi ambao tumekaa na Mungu vizuri. Ukiona ni Kingu ametoa kitabu, chukua hicho kitabu kwa sababu kina mazoefu. Kuna mahali mimi nilikosea, kuna mahali nilifanya blunder, nikapata mateso. Sasa wewe ukisoma mimi ile ushuhuda zangu za makosa, wewe zitakusaidia usikosee. Ndio maana katika Biblia kumeandikwa hata makosa ya watu wakubwa sana kama wakina Ibrahimu, kama wakina Sulemani.
Zimeandikwa vile kutusaidia sisi kwamba hao tu kwamba wao walikuwa tu wakamilifu, wanafaulu tu, wanafaulu tu. Hapana, walikuwa wanafikia mahali wanakosea. Sasa yale makosa yameandikwa ili yatufundishe sisi tusije tukapita kama wao walivyopita. Kwa sisi tulio mababa tuna mambo mengi, ni hazina ya Ukristo, ni hazina ya vijana wanaokuja katika Ukristo. Mtutafute, mtusikilize na tutawasaidia. Hatuna wivu. Mimi naweza kukusaidia ushauri mkubwa sana kwamba nitakwambia, maana mimi naelewa njia yote ya kuwa maarufu. Zote nazielewa. Lakini nitakwambia wapi nilikosea, wapi nilikanyaga, wapi, na nitakusaidia, utaenda vizuri sana. Na wengi wanakuja, wengine nawasaidia na wanafurahi na wakushukuru sana. Yeah. Siwezi kuwataja tu, kuna wengine popular sana, wengine wakusanya mamilioni ya watu. Wengi wao walikuwa wananikimbilia mimi, wanakimbilia, wananitafuta. Siwezi kuwataja, wako kwenye media, wengine wana kazi kubwa sana na nawaheshimu, na hata kama wakisikiliza sio baba anaongea pale. Wako mitume wananisikiliza kwa sababu mimi nina uzoefu na ninaweza kuwasaidia vijana. Sina wivu kabisa. Mungu azidi kutukuzwa.
Hilo la kuhusu umaarufu nitakutafuta, tutaongea. Lakini pia nje ya utumishi, maisha yako ya kawaida, Dr. Moses Kingu ni mtu wa aina gani?
Dr. Moses Kingu ni kwanza ni mume wa mke mrembo mno anaitwa Bupe Kingu. Na ni baba pia wa watoto watatu, na pia ninafanya shughuli zangu za kiufugaji kupitia mke wangu. Tunafuga kuku, tuna shughuli za kibiashara, tunauza duka kupitia mke wangu. Mke wangu ni mjasiriamali, na lakini pia tuna mipango ya kuwa na apartment, tunapangisha pangisha. Hatutaki kutegemea hata sadaka peke yake. Tunakuwa na mashamba na tunaendelea Mungu anatujalia sehemu mbalimbali katika miji, mikoa, Dodoma, wapi wapi. Tunajenga nyumba zetu, tunapangisha, kwa sababu tunatakiwa tuwe mashuhuda wazuri kwamba Injili ni mafanikio. Na mimi ninaamini hivyo. Injili inafanikisha tena bila aibu. Kwa maanisha nini? Nikiwa maana sina sababu ya kutumia ujanja ujanja kupata mali. Mimi fedha nayoipata ina amani moyoni mwangu. Sijamuibia mtu, sijamdhulumu mtu, kupitia jina la Yesu nimetumia uhalali. Kwa hiyo ninapokula nina amani kwa sababu sijamuibia mtu. Kwa hiyo tunafanya shughuli zetu za kutuingizia kipato na tuna malengo makubwa sana. Tunasomesha watoto, na mimi ni mmoja ambao nina maono ya kuwa mmoja mabilionea. Na ubilionea unaona kama mvua inaanza kunyesha nyesha kidogo na itanyesha zaidi baadaye. Lakini siongei hivi ili watu wanikimbilie kuja kukopa. Nitamsikiza Mungu akinielekeza. Unajua wakati mwingine kuna wakati mmoja nilizungumza hivi, unaona ananipigia simu bwana, I say hapa na madeni mengi naomba unisaidie. Lazima Mungu anayenipa ni Mungu anayenielekeza kutoa. Hiyo ndio nilichojifunza. Yeah, sawa sawa.
Sawa, kwa kumalizia malizia, umezungumza hapo kuhusiana na mnafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujiingizia kipato. Unawazungumziaje wale watumishi ambao wanategemea tu sadaka nini, michango ya kanisani? Ni sahihi kwanza?
Ni sahihi, ni sahihi. Sisemi ni makosa kwa sababu Mungu anapokuita nategemea wito wako umekaaje. Ndio maana hata mimi ninavyosema tunashughulika, mimi binafsi nimekaa kwenye Mungu peke yake. Lakini ninaweza kuwa na mkono wa pili kama vile mke wangu na wengine ambao wanafanya shughuli zile zile, lakini mimi siko moja kwa moja kule, mimi nabaki. Kwa hiyo kuna watu wengine wameitwa kula madhabahuni kama vile kina Haruni. Wapo watu aina hiyo. Lakini katika siku za leo ukweli ni kwamba ni vizuri kama Mungu atakusaidia uwe na shughuli zako nzuri za kukuingizia kipato. Nafikiri ingekuwa ni bora sana. Si dhambi kabisa. Tafuta njia, tengeneza mazingira uweze kufanya shughuli, miradi, lakini isikuchukulie ule muda wa kukaa na Mungu. Mimi nimeona thamani, hata mafanikio yangu yote ni ile nafasi ya kukaa na Mungu zaidi. Mafanikio yapo kukaa na Mungu zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine ukianza kufanya shughuli zako utakuta unakaa na shughuli zako zaidi, haukai na Mungu. Kwa hiyo utakuta unakaa na matatizo. Maana unakaa na watu wenye matatizo, watu wanaonungunika, watu walioshindwa. Kwa hiyo utakuta na wewe unajiunga nao kama vile Haruni. Haruni alikaa na watu ambao mpaka akabidi watengeneze ndama. Kwa nini? Ukikaa na watu utafanana na watu. Utakuwa na wewe unaongea shida, mambo ni magumu, maisha hayawezekani, maisha hivi. Kwa hiyo Tayari umeshaanza kuwa kama wao. Lakini ukikaa na Mungu utaongea tofauti, hata wanakushangaa. Ni kama hivi ninavyokuambia, mimi bilionea. Sasa ubilionea wangu uko kwenye mfuko wa Mungu ambao nina imani hiyo. Sasa watu wanaweza kanifikiri mimi nina hela mfukoni, lakini mimi nauangalia ubilionea kulingana na Mungu aliyesema vitu vyote dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na mimi ni mtoto wa baba. Baba, yes. Kwa mimi naangalia kwa umbali zaidi na siwezi kuruhusu kujitamkia vitu ambavyo sitarajii na si vya kwangu. Nina urithi kutoka. Kwa mimi ningeshauri watu wafanye shughuli zao, lakini wawe makini sana. Sasa hivi watu wanaacha kukaa uweponi wa Mungu, wanakaa kwenye vitu vyao, na hivyo wanakuwa hawana neno kutoka kwa Bwana. Wanaingia mitandaoni, wanaangalia nani alihubiri nini, nani alihubiri nini, wanachukua ujumbe, wanabadilisha badilisha kiujanja ujanja, wanaopelekea wengine. Haitakiwi hivyo, unawapelekea kiporo watu, hakina msaada. Lazima tukae uweponi wa Mungu, Mungu aseme nasi, tukitoka tutoke na majibu. Na ndio maana mimi nasema Mtume Moses Kingu ni nabii wa majibu, kwa sababu nakaa na Mungu. Lakini pia naamini kutokana na ile changamoto niliyopitia, Mungu ni kama amenifungia mahali, kaniambia wewe usitembee tena, kaa mahali fulani ukae na mimi. Nafikiri ni kipindi maalum ambacho Mungu ananifanyia vitu vikubwa sana, na ninaomba sana kwa ajili ya taifa langu, Afrika na ulimwengu, na Mungu ananisaidia sana kuombea kanisa na kuandaa vitu vizuri kwa ajili ya kusaidia watumishi kwa ajili ya chuo ambacho nakiongoza. Kwa mimi ninawashauri kama nilivyosema, wafanye biashara lakini wasije wakajisahau. Yep.
Sawa, neno la mwisho kwa yule anayekutazama, maana muda wetu si rafiki.
Tunaishi nyakati za mwisho. Yesu alisema nyakati hizi zitakuwa na nyakati za hatari. Watu watakuwa wanajipenda mwenyewe, watakuwa hawana upendo, watakuwa wasaliti, watakuwa wanafiki, ndugu wataweza kuinukiana kinyume kwa wao kwa wao, wataweza kutojali thamani za wengine. Ni muhimu tujue umoja wetu ni muhimu zaidi kuliko mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Tunafanikiwa tu kama Tanzania tukiwa na amani. Ni hivyo lazima sisi wa Tanzania na watu wote popote walipo, naombe sana kwamba wahakikishe wanatafuta mafanikio yanayozingatia kutoigusa amani na kuheshimu wengine, kuwathamini wengine. Usitake utende kitu ambacho wewe hutaki kutendewa. Hata kama mwenzako amefanikiwa kuzidi wewe, wewe mpongeze. Siku yako itakuja pia. Katika mwili wa Kristo tupongezane wahubiri, tutiane moyo. Waliofanikiwa wainue wale walio chini, walio chini wawatie wawafurahie walioinuka. Tuondoe wivu. Kila mtu hupewa neema tofauti na kipawa tofauti na karama tofauti. Hatuwezi kulingana. Kila mtu alichoitiwa awe asimame kwa uaminifu vile vile. Mungu atatulipa kila mtu kwa kadiri ya uaminifu wa alivyosimama kulingana na wito wake. Kwa hiyo ni wito wangu, tupendane, washirika wote wa makanisa yote wapendane, tafuteni Mungu, hakuna haja kuoneana wivu, msaada unatoka kwa Bwana. Mungu ukiona amemuinua mwenzako mfurahie, wala usimuonee wivu, wala usifanye kutaka kumfanya adondoke. Na hiyo naongea kwa watu wote, wote kabisa, wao wameokoka, wajaokoka, na Mungu, wanasiasa, tuilinde nchi yetu, tumshikilie rais wetu na viongozi wetu, tujivunie. Tusikienda nje ya nchi tusizungumze nchi yetu vibaya. Mimi nilipokuwa Marekani nilikuwa naizungumza nchi vizuri sana, na nilikuwa naielezea fursa zilizoko katika Tanzania, na nilikuwa namuongelea rais vizuri sana. Kwa sababu gani? Ndio alama yangu. Sitaki heshima ya rais wangu ipungue. Mimi heshima ya rais naithamini sana, na viongozi wote. Kwa hiyo wanasiasa, vyama vya siasa, tufanye ushindani wetu kwa staha, na serikali za mitaa sasa hivi ziko karibuni, naomba watu wajiandikishe, lakini vile vile tupige kura, tuwaweke viongozi ambao tunawataka, na tukipata matokeo tuyapokee kwa amani, tusiwe na fujo, tuishi katika amani ambayo wazee wetu walifanya kazi kubwa kutuwekea misingi ya upendo, mshikamano, hakuna ukabila, hakuna udini. Waislamu ndugu zangu, marafiki zangu, mashehe marafiki zangu na wao. Kwa hiyo ndio Tanzania ambayo naomba iendelee. Amina.
Amina. Mwisho kabisa, kuna kitu umeongelea hapo, nataka ukigusia kidogo. Ni sahihi kwa mtumishi wa Mungu kujihusisha na siasa?
Yes, ni sawa, inategemeana. Yeah, kwa sababu sasa unajua ni sahihi, kwanza niseme ni sahihi. Yeah, kwa sababu